Uhali gani mwana Baharia TV popote pale ulipo, bila shaka unaendelea vizuri pasi na shaka yoyote. Karibu tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Moja kati ya taarifa kubwa muda huu ni taarifa ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametoa tamko jipya, ambapo wametoa taarifa kwa umma inayosema hivi: kutokana na ongezeko la kukamatwa na kutekwa kwa wananchi, wanachama na viongozi wa Chadema, chama kinawakumbusha wananchi wote kutambua haki zao za kikatiba na kisheria wanapokabiliana na jeshi la polisi. Haki hizi ni za msingi za kulinda maisha, heshima na uhuru wa kila raia. Ni wajibu wa kila mmoja kudai haki zake pale anapokamatwa. Polisi wanapokukamata, mwananchi una haki ya kuambiwa ni nani aliyekukamata. Polisi lazima ajitambulishe kwa jina na cheo. Kama hajafanya hivyo, una haki ya kumuuliza ili ujue ni nani anayekuhusisha na tukio hilo. Aidha, lazima akuambie sababu za kukamata kwako. Ikiwa hujaelezwa, una haki ya kumuuliza. Polisi anapokuwa na amri ya mahakama lazima kuonyeshe waranti. Kama hawajakupa waranti, una haki ya kumuuliza na kudai kuonyeshwa. Zaidi ya hayo, polisi hapaswi kupiga, kutesa au kunyanyasa kwa njia yoyote. Ikiwa unanyanyaswa, una haki ya kumuuliza na kudai heshima yako. Mwananchi pia ana haki ya kuwasiliana na wakili au ndugu mara tu anapokamatwa. Polisi lazima akupe nafasi hii. Kama hakupi, una haki ya kuuliza na kudai kupewa nafasi ya mawasiliano. Aidha, lazima akuambie kituo cha polisi ambacho unapelekwa. Kama hajakwambia, una haki ya kuuliza. Chadema inawataka wananchi wasikubali kukamatwa bila kufuata utaratibu hizo. Ikiwa anayekuja kukamata hafuati sheria na taratibu, piga kelele, omba msaada kutoka kwa wananchi walioko karibu. Na wananchi, hakikisheni mtu anayekamatwa hakamatwi kiholela. Wito huu unatokana na wimbi la utekaji na ukamataji holela unaoendelea nchini, ambapo unahitaji umakini kwa kila raia. Imetolewa leo Jumatatu tarehe 24 Novemba 2025. Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi. Hiyo ndiyo taarifa mpya ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao wameitoa kupitia ukurasa zao za mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram Chadema TZ Official, wakieleza kinaga ubaga kuhusiana na masuala ya kukamatwa na kutekwa kwa wananchi, na wametoa sheria inavyosema unahitajika kufanya pindi ambapo huelewi mtu ambapo anakukamata. Hii ndiyo taarifa mpya ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Una maoni gani kuhusiana na hili? Tuandikie hapo kwenye ujumbe mfupi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuendelea kuwa nasi Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.